Mila dole mwenda nitwaga ubikira.
Labda au sio?
Mm.
Labda tuseme upande mwingine, tuende hapo hapo. Hivi ikitokea pap Mungu amesema kwamba kurudishie bikira yako, unaweza ukaitumiaje ama unaweza ukafanya nao siku ngapi?
Yani hata saa siwezekana.
Okay, na kuaje this Drama TV, mimi ni Tage Kevo TZ Mr Content does my name. Make sure to subscribe, like, comment na kushare kuweza kupata all of the update pia channel kwa Pendo Drama TV. Behind the camera, one of the best shooter namuita Sapo, Sapo director. E bana, leo on to the next one, bana, nipo na pisi kali, pisi moja la kijiji, pisi moja ambalo limejieneza usio kaji unaweza kuliona bana. Tupo maeneo ya M3 ya bana, huku ni town sana, sio kama hujawahi kuona gorofa Nyarugusu bana, lipo huko sio?
Eh, hapana.
Bana. Unadharau kembo.
Kembu nasaurika.
Sio. Mambo vipi lakini?
Po, ziko po.
Harakati za wasemaji. Umewaka sana, mtoko wapi leo?
Mm. Kwetu.
Kwenu.
Mm.
Naona asubuhi kama ya leo hivi, kama una swala lolote la kufanya, una kazi lolote ya kufanya, hivi wewe unapenda sana kufanya nini asubuhi?
Kufinya simu.
Kufinya simu.
Mm.
Zaidi sana unapenda kufuatilia kitu gani mtandaoni?
Kumainta vitu za watu.
Interview za watu.
Mm.
Hivi kati ya mziki, movie pia na video ambazo ni za ma content creator pia na interview, hivi ni vipi ambavyo wago unavipendea sana kuvifuatilia?
Mainterview zaidi sana.
Interview.
Mm.
Bwana, nilipata fununu za chini chini kwamba ulikuwa msanii. Vipi lakini mpaka sasa hivi?
Eh, ai, unakaa kila mtoto.
Kwa kila utoto.
Eh.
Ah, mnaga msanii ambaye anaweza kaingia studio afu akasema kwamba bado hapa sijakuwa.
Ii, tokenda pima pima.
Au sio? Naona nikikupa challenge uipe hapo utaweza.
Eh, hapana.
Au sio?
Mm.
Bana, wewe kwa majina unaitwa nani? Maana inawezekana mimi nakufahamu lakini Drama TV fan au akufahamu.
Kwa majina naitwa Faima.
Unaitwa Faima.
Mm.
Labda ni mshughulikaji wa nini sana?
Mm.
Unajishughulisha na kazi gani Kem?
Sina kazi.
Wewe sio msusi ni?
Mm.
Sio mpishi?
Sasa nipike kwetu.
Bado upige kwa ndio upishi wote.
Eh.
Au sio? Hata kiupande mwingine hivi ni kitu gani ambacho kinakukera zaidi sana kwa madada wa camp tukiachana na wewe?
Mm. Mm. Hakuna, kwa sababu ndivyo ndo najitakia.
Kabisa. Na kila mtu anapanga maisha yake mwenyewe.
Mm. Eh.
Kabisa. Eh bana, wewe ni single mother ama mke wa mtu?
Mi am single.
You are single. Lakini una mtoto au hauna?
Eh. Niko tena wawili.
Hivi kati ya kuwa single mother na kuwa vile ambavyo ulikuwa bado hujazaa, hivi bora maisha gani ambayo yapo afadhali ama yapo vizuri?
Bora kuzaa.
Bora kuzaa.
Mm.
Kuwa single mother ni vizuri.
Eh.
Eh bana, siku hizi masingle mother mna sifa mbaya sana kuchukua waume za watu, ni kweli?
Kawaida.
Kawaida.
Wakijirengesha tunachukua.
Au sio? Hata nikuulize swala uzushi kidogo.
Eh.
Kati ya mume wa mtu na pesa haramu, kipi ambacho ushawahi kukila sana?
Mm.
Kati ya mume wa mtu na pesa haramu, kipi ambacho ushawahi kukila sana, ushawahi kupita nacho sana?
Pesa.
Eh bana, huyo hapo ni Faima ambaye anakuambia bana, kati ya mume wa mtu na pesa haramu bana, pesa ushawahi kupita nazo sana. Sasa pesa haramu unazichukuaje pesa haramu lakini? Unajua pesa haramu lakini zile ambazo unauza bangi, unaiba, vitu kama hivyo.
Ah, mimi kwanza kachukua mume wa mtu.
Sasa ndio hivyo nakuuliza sasa, kati ya pesa haramu na mume wa mtu, kipi ambacho ushawahi kukila sana, kukila sana?
Eh, siachukua pesa ya haramu na wala sianyang'anya mume wa mtu.
Kabisa. Una uhakika?
Eh.
Au sio? Maana hapa hivi mtu wote akija mfano kama ni mume wa mtu, hautojua kama ni mume wa mtu anakutongoza hivi, upo radhi kuwa naye au vipi? Ama unaondoka zako single.
Eh. Eh. Wewe unaweza
Mtu akija, mume wa mtu akija achia anajiachia.
Eh.
Kweli.
Eh.
Labda kiupande wako tuseme, kwa upande wa sanaa ya kambi ya Nyarugusu, eh bana, wewe ulikuwa ni msanii, nilisikia hicho kitu. Labda kiupande wako ni kitu gani ambacho kilikusababisha zaidi sana uweze kucancel ama uweze kuachana navyo?
Mm. Mimi nitakuwa poa.
Management iko poa.
Mm.
Lakini talent ipo kabisa.
Yeah.
Labda kiupande mwingine bana, kuna wasanii wengi ambao wanakuja wa kizazi kipya, tukiachana wakina Dogo Zuu, wakina Liz Bila, wakina Stasha na wengine. Labda ni msanii gani wa kike ambao huwaga anakukosha sana?
Mm, maana nikosha zaidi sana. Ni Uba.
Ni Uba.
Mm.
Dogo Zuu waga mkubali.
Mm, nagapenda muziki yake.
Lakini waga mkubali.
Mm.
Na Uba siku hizi yupo kimya, labda kiupande wako ili swala linakuingiaje?
Ah, ana tu sawa.
Hana tu sana. Kwani usimpe ushauri kama fans?
Yeye tu anze imba tu.
Aanze kuimba usio. Bana, kiupande mwingine tuseme, kwa upande hapa Nyarugusu sawa, eh? Ni kijiji gani ambacho ungetamani sana uweze kufika ambacho kina ghorofa 8?
Nyarugusu kuna kijiji ambacho kina ghorofa 8. Ni kipi ambacho ni kijiji gani ambacho ungehitaji kufika?
Hakuna.
Hakuna.
Napenda kwa tu kupori hivi.
Lakini hilo swala ulijui kama Nyarugusu imeshaenda kwa hilo.
Sijui. Sijui.
Au sio? Hivi mayai ni mchanganyiko, tuseme pilau sawa, ni mchanganyiko wa mayai, viazi na nini?
Sijawahi kupika.
Kupika. Hivi viazi ni matunda au vipi?
Viazi. Sio matunda.
Ni nini sasa?
Ni chakula kama
Chakula kama kingine. Kweli? Kabisa. Upo serious?
Ah.
Au sio? Tuseme kiupande mwingine, hivi ni ex wako gani ambaye uliachanaga naye bila wewe mwenyewe kupenda?
Kuko hivi. Kipindi cha zamani lakini.
Zamani lakini bado hujajipata
Sio bado sijajipata.
kabisa. Lakini mpaka sasa hivi hapa mkishamrudiane sure.
Ex ni ex.
Ex ni ex. Kuna mdada fulani niwahi kumuuliza ex waga anawekwa wapi? Unasema unamweka mfuko wa nyuma. Ina maana ukitaka kumtoa siku yote unamtoa, waga utupu. Ni kweli?
Mila dole mndani nitwaga ubikira.
Labda au sio? Labda tuseme upande mwingine tuende hapo hapo. Hivi ikitokea pap Mungu amesema kwamba kurudishie bikira yako, unaweza ukaitumiaje? Ama unaweza ukafaa nao siku ngapi?
Yaani hata saa siwezekana.
Lakini wakasema kwamba ubikra ndo itakufanya uende mbinguni.
Hata nitaka Maria kweli.
Au sio? Hivi hata kiungo ambacho kinaitwa good morning kwenye umbo la mwanadamu ama kwenye mwili wa mwanadamu kipo maeneo gani?
Sijui.
Kiungo ambacho kinaitwa good morning kwenye mwili wa mwanadamu kipo maeneo gani?
Sijui mimi jamani.
Good afternoon nini?
Sikusoma Kiingereza.
Usomaji. Bana, kiupande wako tuseme kwa hali ya Nyarugusu kwa sasa hivi hapa tunasikia kwamba wanawake siku hizi ni watu ambao wameanza kujishughulisha na mambo sana ya content creator ambao bana ni madhui kujiposti sana TikTok. Labda kiupande wako hiyo hali kwako ipoje?
Mimi mwenyewe siingia TikTok.
Waga uingiaje? Na ni kwa nini sasa?
Sipendagi.
Kabisa. Tuseme kiupande mwingine unaweza kuwashauri nini kwa wadada wote wa camp ambao wako hapa na masingo maza ambao unawaangalia kwenye TV za Drama TV, unaweza kuwaambiaje kwa siku ya leo?
Nawapenda masingo kama mimi.
Kabisa. Hongera sana.
Asante.
Asante kwa muda wako.
Haya.
Bana, hapa ni Drama TV, mimi ni Tagi Kevo, behind the camera one the best shooter namuita Sapo. Make sure una subscribe, like, comment na kushare kuweza kupata all of our update. Tukutane for the next time for the next content. Ciao.